Tunaweza kuketi na tuombe. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumekusanyika mbele zako wakati huu Baba, ili tukaweza kusikia neno lako, na tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba ukaweza kuongea kupitia mioyo yetu, kupitia nafsi zetu, ili tukaweza kusikia neno lako kulingana na mapenzi yako. Nena Baba, watu wako wanakusikiza, na ili tukaweza kusikia kutoka kwako. Hili ni ombi la imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nipungie mkono tafadhali. Bwana asifiwe. Ni kwa neema ya Mungu tupo hapa siku ya leo, na tunasema ni asanti, maana Mungu ametuhifadhi na akatupa wakati mwingine ili tukaweza kuona siku ya leo. Kunao wengi wangetaka kuona siku ya leo, lakini leo hii hawako. Kunao tulikuwa nao wiki ijayo na kwa wakati huu hawako, si ndio? Sisi hakuna jambo lolote tumemfanyia Mungu la kipekee ili akaweza kutuhifadhi hadi wakati huu, ni neema yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukifanya, ukimuimbia, unaposoma neno lake, unapomtumikia, mtumikie ni kama kwamba hakuna kesho. Bwana asifiwe. Jina ni Evarlyne Wangu wa Mwenja, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na amenipa ushuhuda wa kuwa siku ya leo amenitunuku na hilo zawadi la kuwa niko hai siku ya leo, na namshukuru sana, na natumai ya kwamba pia wewe siku ya leo uko na ushuhuda. Uko na ushuhuda? Hello? Uko na ushuhuda? Amen, amen, amen. Ukiwa na ushuhuda tunajua kwamba safari tunaenda safari moja. Mada ya siku ya leo, manake hatutaki kupoteza wakati wowote, muda umetusukuma sana. Mada ya siku ya leo inasema ni ahadi zilizotimizwa katika imani. Hello? Tuseme pamoja, ahadi zilizotimizwa katika imani. Tuseme yote, ahadi zilizotimizwa katika imani. Hiyo ndiyo mada yetu ya siku ya leo, na nimesema uiseme ili ikaweza kuingia ndani yako. Nisiseme ikuwe yangu peke yangu, ila ikaweza kukua yetu sisi wote, ili neno hilo likaweza kutuongoza. Na tumesomoa neno kuhusu baba yetu Abrahamu. Abrahamu ni mtu ambaye tunamjua kama baba wa imani, ambaye tunamwangalia sana. Maisha yake alivyoishi, aliishi kwa imani. Alivyokuwa akifanya kila kitu, alikuwa anakifanya kwa imani. Na tunamuona akipewa ahadi za Mungu pale Genesis 15, ukirudi nyuma utaona Abraham akitoka pale nje akionyeshwa na Mungu, anaambiwa angalia angani na uone vile nyota zinatoshana, kama unaweza kuzihesabu hesabu. Lakini Abrahamu alishindwa, manake nyota zilikuwa nyingi na hangeweza kuzihesabu. Na akaambiwa hivyo ndivyo uzao wako utakaokuwa. Na Abrahamu kama binadamu alikuwa anashangaa, kutakuwaje ya kwamba naambiwa uzao wangu utakuwa mwingi vile, ila hata kijana mimi mwenyewe sina, hata matumaini yenyewe sina. Miaka 75 ni nini angekuwa nacho? Miaka 75 angeweza aje hata kumpata mtoto? Hata angeshiriki katika tendo la ndoa na bibi yake ambayo kwa wakati huo alikuwa mzee pia. Angejiuliza hata hangeweza, manake alikuwa mzee, hakuwa na nguvu. Lakini tuliposoma hapo tunaambiwa ya kwamba Mungu anapoahidi anatimiza ahadi yake. Mungu anapokuambia ya kwamba atakifanya kile ambacho amekuahidi, amini ya kwamba ni yeye amesema. Na haijalishi wewe kwa muonekano wako unaonaje, lakini kwa macho ya Mungu anaona ya kwamba yeye ataweza kutimiza lile ambalo amekuahidi. Tunaambiwa katika kitabu cha Warumi 4 hapo mstari wa 18 ya kwamba Abrahamu aliweza kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Aliweza kuamini yale yasiyoweza kuaminiwa na mtu. Aliweza kuamini yale yanaonekana kwa muonekano wetu ya kwamba hayawezi kufanyika. Hata wakati huu siku ya leo kuna yale mambo Mungu amekuwekea kama ahadi, na unaona hayo maneno yameandikwa katika kitabu, lakini wewe kwako kwa ubinadamu wako unaona ya kwamba hayo hayawezi kufanyika. Nimekuja leo hii kukuambia yule aliyesema ni mwaminifu kutimiza. Yule aliyenena hageuki kama binadamu. Yule aliyenena sio binadamu. Ni Mungu aishie juu milele, ni Mungu atimizaye ahadi, ni Mungu ambaye anaangalia neno lake likaweza kutimika kama alivyoagiza.
Bwana Yesu asifiwe. Pale Waebrania 11 mstari wa 11 tunaambiwa kwa imani Sarai ambaye hakuwa na uwezo wa kupata mtoto alipokea uwezo wa kuwa na mimba, sababu alimhesabu aliyeahidi kuwa mwaminifu. Alimhesabu aliyeahidi kuwa mwaminifu. Ndio maana akapokea uwezo wa kupata mtoto. Tunaambiwa ya kwamba pale Warumi nyungu yake ya kupata mtoto ni kama ilikuwa imekufa, lakini ilikuwa imekufa kwa maonekano ya binadamu. Hadi Abrahamu yeye mwenyewe alikuwa anaona ya kwamba nguvu zake za kiume zilikuwa zimekufa, lakini huo ni muonekano wa binadamu. Lakini kwa imani aliweza kupokea uwezo wa kumpata mtoto. Sijui ni jambo gani ambalo wewe unaona ya kwamba kwako limekufa. Ukiangaliwa na hata watu wakikuangalia wakipiga darubini, wanaona ya kwamba wewe hakuna matumaini. Huyu alienda kitambo, lakini hiyo ni macho ya binadamu. Yule aliyeahidi ni mwaminifu, na aliponena hilo neno hakulisema tu ili akaweza kujaza hiki kitabu, hakulisema tu liweze tu kusomwa ili liweze kutimika kwake. Sarai akaitwa mama. Halo, miaka 90, miaka 90 akaitwa mama. Abrahamu akaitwa baba. Miaka 100 akaitwa baba. Najaribu kufikiria vile Sarai alikuwa anatembea na ako katoto akiwa shosho wa miaka 90. Ati na wamefuatana hapo na Abraham. Unajua ni afadhali hiyo siku hakukuwa na hizo clinics zenye watu naendanga. Imagine wakienda kwa clinic na wakisema huyu ni mtoto wao. Si hata madaktari wangeshangaa. Wangejiuliza ni aje? Kwa sababu hayo ni mambo ambayo hayafanyiki katika spiritual realm ya huku chini. Inafanyika katika the spiritual realm of above. Inafanyika katika, ni mambo ya kiungu ambayo sisi wenyewe hatuwezi elewa kama binadamu. Petero anatuambia katika 2 Peter chapter 1 verse 4. Anasema kupitia ahadi za Mungu tunaweza kushiriki katika tabia za kiungu. Tabia za kiungu ni kupata ahadi za Mungu zinafanyika hadi watu wamekwambia haiwezekani. Tabia za kiungu ni Sarai kuitwa mama akiwa na miaka 90. Tabia za kiungu ni wewe kutolewa mahali ulipo na Mungu kukupeleka juu zaidi kwa imani. Hizo ndio tabia za kiungu. Kufanya yale ambayo binadamu wanaona ya kwamba haiwezi fanyika. Kufanya yale mambo ambayo binadamu kwa uonekano wao wameona haiwezi fanyika. Lakini yule aliyeahidi ni mwaminifu. Tunaona ya kwamba Mungu alitimiza lile aliloahidi kwa wakati uliofaa. Ambia mwenzako perfect timing. Mungu anapoahidi atafanya, hafanyi kwa muda wetu. God is not contained in our timetable. Hatuwezi mfungia kwa kasanduku tumwambie tumekufungia hapa utimize. Yeye hafanyangi kazi yake hivyo. Anatimizanga kwa wakati ufaao. Ecclesiastes chapter 3 verse 11 inatuambia kila kitu kimefanyika kizuri kwa wakati wake. Kwa wakati wake. Dada na kaka yangu, siku ya leo nakwambia ngoja. Subiri Mungu akutendee. Na haijalishi ni siku gani, wewe simama tu kwa imani, Mungu atimize anayoyatimiza. Wana wa Israeli kabla wafike mahali tunasema ya kwamba waliambiwa wasimame wima, walingojea miaka 430. 430 years walingoja ili wakaweza kuokolewa. Wewe hujafikisha miaka 430, umefikisha? Haujafikisha? Haujafikisha 25 years yenye Abraham alingoja. Bado hujafikisha. Kwa hivyo subiri kwa wakati ufaao, Mungu atatimiza zile ahadi amesema juu yako. Tukielekea tunaona Abrahamu kutoka verse 3 and 4. Abrahamu alitii. Hello, kutii. Lazima tutatii, whether we want it or not. Kama tunataka ama hatutaki, lazima tutii. Manake Abrahamu alifanya mambo mawili. Alimtahiri yule mtoto siku ya 8 na akampa jina akamuita Isaac. Ukirudi pale nyuma Genesis 17 verse 12 and 19, pale Abraham anaambiwa umtahiri huyo mtoto siku ya 8, na anaambiwa huyo mtoto atakapozaliwa tutamuita jina Isaka. Kwa wakati mwingi mnataka kuita mtoto jina ambalo tunataka, lakini Abraham alikumbuka huyu mtoto si wangu tu, huyu mtoto ni yule wa ahadi. Na ndio hivyo akampa jina ambalo Mungu alikuwa amemwagiza. Abraham hakusahau Kuhusu kutahiri yule mtoto. Manake alijua kutahiri yule mtoto anatimiza agano ambalo Mungu alimwambia. Siku ya leo tunahitaji kutii kama ahadi za Mungu zitatimia kwa maisha yetu. Tutaambia Mungu atupe neema ya kutii. Tutaambia Mungu tunataka kutii ili ahadi ambazo ulizoagiza zikaweza kutimia maishani mwetu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo tunaendelea kuliona ni kwamba ahadi za Mungu zinapokuja linakuletea furaha. Hello. Wewe uliyeitwa tasa unaitwa mama wa watoto wengi. Wewe ulioitwa hauna macho unaweza kuona mbali kushinda wenye walikuambia hauna macho. Wewe ambaye haukuwa na sauti, Mungu anafanya sauti yako ikasikika. Wewe ambaye ulikuwa maskini, unaweza kuwa tajiri tajika. Wewe ambaye ulikuwa umelala chini hauna nguvu, Mungu anakuinua na anakuneemisha. Manake ahadi zake lazima zitimie. Na akisema anaangalia kila jambo linatimia. Tunaambiwa na hapo Warumi ya kwamba ahadi za Bwana anapotaka kuzitimiza, yeye hatumii zile njia ambazo tunazozifikiria. Hatumii njia ambazo binadamu anafikiria atatumia. Anatumia zile njia ambazo tunafikiria atapitia. Manake Sara, kumbuka Sara alikuwa amejaribu kutafuta njia, si ndio? Na akamtafuta Hagai, msichana mzuri sana, na akaweza kushiriki na Abrahamu. Na aliposhiriki akazaa mtoto Ishmaeli. Lakini huyo mtoto ni yeye alikuwa wa ahadi. Sio yeye. Sio yeye, sababu tunafaa tutii. Kama tunataka kuona furaha ya Mungu, lazima tutatii na tuweze kumsubiri Mungu. Nikimalizia nataka kuangazia mambo matatu. Mambo matatu ambayo lazima tutayafanya ili neno na ahadi ya Mungu ikaweza kutimia ndani ya maisha yetu. Na jambo la kwanza ni ujuzi. Ambia mwenzako ujuzi. Ujuzi ama knowledge. Mzungu akasema knowledge, akasema ignorance is not bliss. Wakati tunakaa kama watu ambao hawajui, tunakaa tunashiriki katika kutojua. Tunakaa bila kujua ahadi za Mungu ndani ya maisha yetu. Tunakaa kama watu ambao hawaamini. Na leo na siku hii mmeniambia kwamba mko na ushuhuda. Kwa hivyo ni kumaanisha sisi wote tunaoshiriki siku ya leo tunaamini Yesu Kristo na tunaamini the Holy Trinity. Kwa hivyo sisi wote ni waumini. Kwa hivyo siku ya leo tunafaa tukae tukijua, manake hatutaki kupotoka kama yule mtu aliyeandikwa katika Psalms 49 verse 20. Akaandikwa akasema, binadamu mwenye heshima iwapo hana akili anafanana na mnyama apoteaye. Binadamu mwenye heshima, a man of honor, if he has no knowledge, is likened to a beast that perishes. Na hatutaki kukaa kama mnyama ambaye anapotea, manake hatuna ujuzi. Ujuzi wote tunaohitaji, wapendwa, uko hapa kwa kitabu cha Mungu. Tusome hiki kitabu ili tuambiange shetani, hata ukinijaribu, it is written. Hata ukijaribu, kumeandikwa ya kwamba Mungu aliniahidi wakati wake utakapofika nitaona ahadi zake zikitimia. Haijalishi ni jambo gani unalolipitia, wewe jua sehemu yako ni gani. Manake tuna ahadi zinakosa kutimika sababu hatujui. Because we say that God is not bound by love. He is bound by his word. Unapomkumbusha neno alisema, mnajua Mungu si binadamu. Au ukimkumbusha Mungu ni wewe ulisema. Katika kitabu fulani Bwana uliandika, atatimiza. Ukimkumbusha hivyo umwambie ni wewe umesema, atatimiza. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amezoea kwenda na matunda nyumbani. Kama vile mzazi anatokanga anaenda na matunda nyumbani kwa sababu ya watoto. Na sababu alikuwa anaenda nyumbani kila weekend, maanake alikuwa anaishi mbali. Anakuja na matunda ili watoto wapate matunda ya wiki mzima. Na huyo rafiki yetu siku moja, weekend moja, akafika pale nyumbani, akapata matunda yameanza kupata wadudu. So unajua matunda ikikaa sana bila kuliwa, ikaanza kupata wadudu. Na akakuja kama amehangaika sana. Akauliza msichana wake ambaye ako around 7 years. Akamtumuita Esther. Akamuuliza Esther, kwa nini matunda inaharibikia pale na vile mnapenda matunda na hamkuli? Yule mtoto akamwambia ni sababu auntie hatupatiangi. Hello. Alisema ni auntie afanyangi nini? Na hiyo matunda haiko mahali kumefungwa.
Hiyo matunda haikuwa mahali ati imefichwa, ilikuwa mahali panaonekana. Ukumbuke huyu mtoto ni mzaliwa wa pale, huyu anti ni kazi amepatiwa, lakini huyu mtoto manake hajui haki yake akiwa pale nyumbani, ya kwamba anaweza ambia anti tuoshe matunda, ama yeye mwenyewe achukue matunda aoshe wakule na watoto wao, sababu hawakujua mahali pake. Matunda inaharibikia pale bila kusaidia mtu. Sijui matunda yako inaharibikia wapi? Manake hujui umeahidiwa na Mungu. Ahadi zako ziko mahali hazijatimika. Hata huwezi jua ya kwamba ni zako, manake you have no knowledge, hauna ujuzi. Mungu atupe neema ya ujuzi. Mungu atufikishie nguvu ya kusoma neno, ili tuambie Mungu, na yatembea kwa ahadi ulizoandika na zitatimia kwa wakati ufaao. Mungu atusaidie kutembea in dominion of knowledge. Jambo la pili ni ufahamu. Tukitoka kwa ujuzi, tunaenda sasa kwa ufahamu. With knowledge comes understanding. Hallelujah. Tunakuja sasa kwa ufahamu wa ile knowledge ambayo tumekuwa nayo. Na hii ufahamu ni kujua ya kwamba ahadi za Bwana ziko na masharti. Kuna masharti ambayo yameandikwa lazima tutimize. Lazima utimize ili ukaweza kupokea zile ahadi. Na ukujua hakukusaidii, kujua peke yake haikusaidii, lakini upate ufahamu wa kutimiza yale masharti. Mungu hatimizi ahadi zake bure. Si bure. Tumeona Abrahamu ndio ikaweza kutimika, lazima angetii. Hata sisi lazima tutii na mambo mengine mengi ambayo tunafaa kufanya. Katika kitabu cha Leviticus chapter 9 verse 5 to 6, kama unaandika unaweza soma. Utaona ya kwamba Musa alikuwa ameambiwa atapata ule utukufu ama glory ya Mungu, na ili akaweza kuiona kuna mambo yameandikwa hapo lazima angefanya. Yaani kuna masharti kabla tuone ahadi ya Mungu itimike. Na kama hatujui ya kwamba kuna masharti, tutakaa pale kwa ujuzi, hatutafanya yale masharti na hatutaweza kuona ahadi za Mungu zikitimia. Ni vizuri tukipata ujuzi tuweze kupata ufahamu. With knowledge tupate understanding. And number 3, as I come to an end, knowledge plus understanding is equals to revelation. Ujuzi na ufahamu inakupatia ufunuo. Unapokuwa na ujuzi alafu uweze kufahamu yale masharti, lazima Mungu ataleta ufunuo. Na ufunuo ni kuleta kutimiza ahadi yake. Ni kwamba the light of God will shine because he has brought revelation. Ule mwanga wa kutimiziwa ahadi utauona, na hutauona bure. This is a procedure. We must go forth. Tujue ya kwamba kumeandikwa katika hiki kitabu, na tukipata kufahamu vile tuweze kupata ufahamu, kuelewa, na tukishaelewa tuweze kutimiziwa ahadi. Ahadi zake Bwana ndiyo na amina. Na nikimalizia niseme, nitakupatia mfano. Niseme knowledge tuifananishe na bulb, na understanding tuifananishe na switch, halafu revelation tuseme ni mwangaza. Ukiingia katika nyumba ikiwa na giza, uko na bulb, uko na switch na unataka kuona. Bila switch unaweza ona? Huwezi ona. Bila understanding ya Mungu, the light cannot shine. Na wakati mwingi shetani anatukosesha kuona hiyo switch. Anafanya tukose kuona hiyo switch ambayo tunafaa tuwashe ili mwanga wa Mungu ukaweza kutuangazia. Nimewambia it is a procedure. Lazima tuwashe switch ili bulb ikaweza kutupatia huo mwanga wa kutimiziwa ahadi za Mungu. Na hayo mambo yote haiwezi fanyika ila kwa njia moja, na ni ile ya imani. If we need the promises of God to be fulfilled, zitatimizwa kwa imani. Mwangaza, tuko na switch kila mahali kwa maisha yetu. Tuko na bulbs kila mahali. Tunakaa kama Ibrahimu, yuko na nguvu zote lakini hakujua. Ni kwa imani tu ataitwa baba wa mataifa. Na kama sisi ni descendants ama sisi ni watoto wake Ibrahimu, pia sisi tumeitwa wale watakaopata hizo ahadi. Wewe na mimi tumeandikwa pale, tutapata hizo ahadi. Na tunaambiwa tu si kwa Wahibrania peke yake. It is not for the Hebrews alone, hadi kwa wale watu wa mataifa wakiamini tu pia wao watakuwa wa imani. Na waambieni siku ya leo, nyinyi wenye ambao mko na ushuhuda wa Mungu, tii Amri ya Mungu na upate imani ili ahadi zikaweza kutimika. Na wewe ambaye haujamjua Mungu, na kuongelesha siku ya leo ili nikuambie ahadi za Mungu hazitatimika bure. Kubali kumkubali Mungu akuokoe ili upate switch. Uko kwa bulb, umekaa kwa room iko na bulb, lakini haupati switch. Hello? Lazima tutafute revelation, lazima tutafute knowledge and understanding so that we can find revelation. May God guide us and help us. Na atupatie nguvu ya kupata imani ili hayo yote yakaweza kutimika katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru Mungu mwenye imani, wewe Baba yetu ambaye unatupa imani wakati tunakosa. Tunakuomba ya kwamba kama Ibrahimu ukaweza kutia imani ndani yetu ili tukaweza kupata ahadi zako zikitimika maishani mwetu. Wakati mwingi tunazunguka kwa ujuzi, tunakosa ufahamu na ufunuo unakosa maishani mwetu. Tunaomba siku ya leo ukaweza kutupa nguvu ya kujua kupitia kusoma neno lako, ya ufahamu kupitia kusoma zile kanuni ambazo umeweka katika neno lako. Na baada ya hayo yote tutapata ufunuo na mwanga utaweza kutuangazia. Tunaamini ya kwamba Baba umetunenea. Na naomba kila mmoja wetu aambie Mungu ile ahadi anangoja Mungu amtimizie kwa dakika moja tu. Ambia Mungu ile ahadi unangoja akutimizie. Mungu wetu ni mwaminifu, na kama alitimizia Abraham katika miaka 100 na Sarai miaka 90, ni mwaminifu kuona kila jambo likitimika. Dakika tu moja uambie Mungu, Baba, tunakutolea shukrani sababu ya hizo ahadi ambazo wanao wamekuambia na ambazo wanaendelea kukuambia. Mwenyezi Mungu, wakati mwingine tunakosa nguvu sisi kama binadamu. Tunaishi kwa aibu kama Sarai alivyoishi. Lakini kwa siku ya leo unatuahidi furaha ipitayo ujuzi wa binadamu. Na hiyo furaha ambayo inakuja na ahadi zako ndiyo tunaomba Baba ukaweze kutupa, ili neno lako likaweza kutimika ndani yetu. Pokea shukran, pokea utukufu wote, maana wewe ni Mungu aishie milele. Na hili ni ombi letu la imani tumeomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.